wa kufanya balaa. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nikwambie kwamba ni kitu ambacho nimekiona kime improve. Yeah.
Lakini somo lingine ambalo limeenda kuonekana leo, wengi walitegemea kwamba kocha hatakuwa sehemu ya touchline. Kwa mara nyingine tumemwona akiwa prove wrong wale wachambuzi ambao walichambua wakaweza kuweka maoni yao. Hii kiufundi ikoje?
Yeah, kwanza hapo kwanza nicheke. Unajua mimi nilikuwa nasubiri tu muda mwafaka. Sababu niliona kelele nyingi, oh sijui huyu hana hivi, huyu hana hivi. Umeelewa? Nikasema Simba Sports Club, especially kwa viongozi wake. Unajua viongozi wa Simba sioni kama wanapewaga ile heshima kubwa sana. Na ndio maana unaweza kuona timu inafanya vizuri kimataifa, inashika namba 5 kwa ubora barani Afrika na nini, lakini viongozi wanaosifiwa ni wa timu za chini chini barani Afrika. Lakini viongozi walioifanya Simba kushika nafasi ya 5 barani Afrika hawapewi sifa, si ndio bwana? Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi niliamini Simba walijua kwamba huyu kocha aliwahi kusimama kwenye touchline katika mchezo wa kombe la shirikisho, tena group stage dhidi ya Orapa. Yani maana kipindi yupo Orapa, sio dhidi ya Orapa, kipindi yupo Orapa alisimama katika michezo miwili na mmoja kati ya hiyo ni dhidi ya USM Alger. Sawa, ilikuwa ni ya group stage. Yeye ndo aliifanya Orapa kufuzu kuingia hatua ya group stage. Inakuwa timu ya kwanza kutoka Botswana kuingia kwenye group stage ya kombe la shirikisho, sio klabu bingwa. Na yeye akasimamia katika michezo miwili kati ya hiyo ya group stage. Nikawa nimepiga zangu kimya. Nikawa nasubiri muda mwafaka. Sasa watu wameshawaponda wao ni nani? Viongozi wa Simba wanajua michuano ya kimataifa inataka nini na wanajua kila kitu, na ndio maana Simba ina perform vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Haiwezekani Simba viongozi wake tena linapokuja swala la mechi za kimataifa wafanye blanda kama hiyo ya kuajiri kocha ambaye hakidhi vigezo vya kuwa kama kocha anayefaa kusimama kwenye touchline, sio rahisi. Sawa. Kwa hiyo nafikiri wamesha prove wrong na ni kocha ambaye atasimama kwenye touchline.
Kiwango cha Kibu Denis ni kama kinaenda afu kinakuja hivi. Leo katika mchezo wa leo amefunga magoli mawili, magoli ambayo unaweza ukasema ni muhimu sana katika kikosi cha Simba.
Yeah, of course unajua kwa bahati nzuri kuna kipindi nilikuwa pale KMC Complex, ilikuwa sijui mchezo gani ule. Nilisema Kibu Denis ni mchezaji bora kuliko Maxi Mpia Nzengeli. Niliwahi kuzungumza hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi kile watu wenye uelewa hafifu wa mpira wali doubt na nini na nini, lakini unapohitaji kwenda kwenye hatua kubwa za kimataifa, sijui group stage, robo finali, nusu finali, sijui nini nini nini, whatever, unahitaji kuwa na mchezaji kama Kibu Denis Prosper. Unahitaji kuwa na mchezaji kama Kibu Denis Prosper kwenye kikosi chako. Sasa unavyokuwa unang'ang'ania wachezaji wale ambao wanapewa sifa nyingi kuliko uhalisia wa kitu ambacho anaweza kukuofa, hiyo ni sasa, hiyo ni juu yako wewe. Lakini ili uende kwenye michuano mikubwa, kwenye hatua za mbali, lazima uwe na design ya mchezaji kama Kibu Denis Prosper, mchezaji ambaye ni complete player. Unajua shida ya Watanzania wanashindwa kuelewa kati ya mchezaji mzuri na mchezaji aliyekamilika. Kibu Denis sio mchezaji mzuri, ila ni mchezaji alopita kwenye level ya uzuri na kuwa mchezaji aliyekamilika. Ana uwezo wa kupiga na miguu yote miwili, ana uwezo wa kupiga mipira ya vichwa, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kukokota mpira, ana uwezo wa kutengeneza mabao, yani ana vitu vingi. Kwa hiyo tunamtem kama complete player. Alihitaji kocha tu ambaye ana uwezo wa kumbadilisha vitu kadhaa vya kiufundi ili aweze kuwa mchezaji mzuri zaidi ya alivyokuwa pale. Na kwa sasa yupo Dimitar Pantev ambaye atamfanya Kibu Denis kuwa mchezaji hatari na tishio. Umeelewa? Kwa hiyo watu wasimchukulie poa Kibu Denis. Mimi siku zote nasema ndo mchezaji ambaye unapokwenda kwenye vita ngumu unapaswa kuwa naye. Katokea kwenye benchi kati ya chuma mbili, mechi inakuwa 3-0, ndo Simba inakuwa miongoni mwa timu zilizofunga mabao mengi kwenye uwanja wa ugenini weekend hii. Sasa utasema ni mchezaji ambaye utamfananisha na mchezaji gani? Kuna wachezaji wanakuja hapa na passport za kigeni wanapewa masifa chungu mzima. Kile kitu alichokifanya Kibu Denis ukija uwanjani hawawezi kukifanya. Yaani anakuja hapa na masifa chungu mzima, sijui artificial intelligence, sijui nani, sijui nini, sijui. Mwisho wa siku akiingia uwanjani mechi inahitajika goli moja, pepe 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 pepe, mpira unasakuleti hapa, unasakuleti hapa, nothing. Lakini Kibu yupo hapa Tanzania anafanya makubwa, watu wamekaa tu, wamekaa kimya.
Wanamchukulia poa kwa sababu ni Mtanzania.
Wanamchukulia poa. Kibu Denis ni mchezaji mkubwa.
Pengine tuseme Simba wanatoa somo kubwa kwa vilabu vya Tanzania jinsi ya kucheza katika mashindano ya kimataifa.
Of course wamefuta aibu kwanza. Unajua kwanza sikufichi, taifa lilikuwa lipo kwenye aibu.
Ya jana.
Jana unaenda kufungwa na Silver Striker, timu ya Malawi. Unajua Silver Striker hii wanaingia kwenye first round. Maana kuna preliminary round alafu kuna first round. Timu yoyote ya Malawi haijawahi kushinda mechi kwenye first round, mechi yake ya nyumbani wala ugenini.
Kwa mara ya kwanza.
Silver Strikers inakuwa timu ya kwanza kufanya hivyo tena dhidi ya Yanga kwenye first round, wanashinda mechi yao. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Kuna preliminary alafu kuna first round. Dhidi ya first round hamna timu ya Malawi iliyowahi kushinda mechi yake ya kwanza ya nyumbani.
Unamaanisha kwamba Young Africa.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wamesababisha hawa Silver Striker kuandika record. Na nikukumbushe wale wanaosema kwamba eti oh, Nyasa nani wanaitwa nani? Silver Strikers wamekamilika, sio kweli. Sio, umeelewa? Sio kweli. Ernest Petro pamoja na Stan Davi huwa hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza, by the way.
Unakutana nao. Haikuwa first 11.
Yani wale sio wale wachezaji wawili pale mbele hawakuwa wanaanza kwenye first 11. Wakafuatilie. Unajua mimi napenda sana watu wafuatilie, umeelewa? Kuna mambo anaitwa Festus Due ambaye ndo ngoja nianze na huyu Chinsinsi Maonga ambaye yeye amefunga mabao 5 na assist 3. Yeye ndo mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi kwenye kikosi. Unajua wale ligi yao bado inaendelea, eh? Yaani msimu wa 2024 25 wao bado haujaisha. Sisi tunaanza 25 26, wao bado haujaisha.
Bado hajamaliza.
Unaisha Disemba. Kwa wale yule Chinsinsi Maonga ndo mchezaji ambaye amefunga mabao mengi, mabao 5 na assist 3. Umeelewa? Kwenye kikosi cha Silver Strikers. Hayupo, anakosekana kwa sababu ya utovu wa nidhamu, amefungiwa wiki hizi 3 pamoja na Festus Due ambaye ndo anafuatia kwa mabao akifunga mabao 4 na assist 1, ambao hawa replacement zao ndo zilikuwa Stan Davi, umeelewa? Pamoja na huyo Ernest Petro ambao ndo alicheza jana. Kwa hiyo imagine wanafungwa na timu ambayo si tu kwamba dhaifu, lakini inakosa key players wake wawili ambao wamecontribute mabao 13 kati ya mabao 26 yaliyofungwa na Silver Strikers so far msimu huu.
Haijakamilika.
Si unanielewa eh? Kwa hiyo tafsiri ya haraka haraka, of course nitakwambia taifa limeingia aibu. Kwa hiyo Simba wamefuta ile aibu. Si unaelewa? Wamefuta ile aibu. Na hii Nsingizini ni timu ngumu kuliko Silver Strikers.
Singizini.
Ni timu ngumu kuliko Silver Strikers.
Kwa Yanga walipata mchekea
Wewe wamepata mchekea, alafu haina wachezaji wake wawili muhimu waliofunga mabao mengi zaidi kwenye kikosi, lakini wamepigwa. Simba wamepata full squad na wachezaji wazuri na timu bora kuliko Silver Striker na imeshinda.
Kufungwa kukaambatana na taarifa kwa umma. Bila shaka uliiona ndugu yangu.
Of course nimeiona. Ila kwa katika kipindi ambacho naweza nikasema Yanga wamecheza mpira mzuri ni katika mchezo wa jana. Sasa sijajua kwa nini wamemfukuza, lakini mchezo wa jana walicheza mpira mzuri. Wewe unamweka Andy Boyeli pale mbele, umemsajili wewe kiongozi ambao unapewa sifa sana, unafanya vizuri, of course unafanya vizuri, lakini umemsajili Andy Boyeli, kocha anamtumia Andy Boyeli haperform vile ambavyo inahitajika kuperform. Striker mwingine Clement Mzize hayupo, sijui kaumia, sijui kafanyaje. Kwa hiyo inamlazimu lazima acheze Andy Boyeli. Kwa hiyo ungemsajili striker mwenye uwezo, pengine
Mambo yangekuwa vizuri.
mambo yangekuwa mazuri. Sasa kocha analomwa vipi? Timu inafika, ilikuwa inatengeneza nafasi, umeelewa? Kapanga wachezaji ambao watu wengi wanawajua, wana perform vizuri, ambao mmewasifia wakina AI wakina nani, umeelewa? Timu ilikuwa inafika, inawalazimisha wale Silver Strikers kufanya kuzuia, wanafika kwenye eneo lao, na hata goli ambao wameconcede ni kwenye transition. Tafsiri ya haraka haraka kwamba waliweza kudominate ile mechi. Sasa kocha atafanya. Kwa hiyo mimi nachosema Yanga wapo kwenye dysfunctional team, yani wapo katika kipindi ambacho hawajui tatizo liko wapi.